Nguvu hiyo inafanya kazi katika kuokoa. Nguvu ya msalaba anayoifundisha pale Paulo, anasema ni nguvu ya nini? Ya Mungu. Inafanya kazi katika kuokoa wanadamu, inafanya kazi katika uumbaji. Yesu anamwambia Nikodemu, hauna budi kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Tukizaliwa mara ya pili, maana yake tumeamini kazi ya msalaba, tunaumbwa upya, tunafanyika viumbe vipya. Iko nguvu ya kuponya magonjwa ndani ya msalaba wa Yesu. Iko nguvu ya kufungua waliofungwa ndani ya msalaba wa Yesu. Iko nguvu ya kurejesha vilivyopotea ndani ya msalaba wa Yesu. Iko nguvu ya kufufua vilivyokufa ndani ya msalaba wa Yesu. Mtume Petro anatuandikia kutupa ufafanuzi ninapotiririka kwenda kwenye ukingo wa fundisho letu la kukumbushana kazi ya msalaba, nguvu ya msalaba, uhalisia wa msalaba, msalaba ulio nje na msalaba wa mbao ambao wanadamu wa kizazi hiki wanauonea fahari. Sisi fahari yetu hasha isiwe katika msalaba ambao, bali iwe katika msalaba halisi, msalaba wa Yesu Kristo. Waraka wa pili wa Petro mtume, waraka wa pili wa Petro mtume anaoliandikia kanisa, sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Oh, haleluya. Uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa na utakatifu. Kwa nini? Anasema kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkaokolewe na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Uweza huu wa uungu unakaa ndani yangu. Uweza huu wa uungu unakaa ndani yako. Uweza huu wa uungu umeachiliwa ndani ya kila mtu aaminie aliyejazwa Roho Mtakatifu. Uweza huu umeletwa na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, na unatenda kazi kutokea ndani yetu. Unaathiri mpaka mazingira yanayotuzunguka, unaathiri uzao wetu, unaathiri mpaka taifa letu, unaathiri kila mtu anayekaa karibu na sisi. Tatizo ni tafakari zetu, tatizo ni utafakari wetu, tatizo ni uelewa wetu, tatizo ni kuingia kwenye kufanyia kazi nini kile tulichopewa na Mungu. Niseme kidogo nisiseme? Sikiliza.